Sema nkuite jina gani? Yote imemaliza. Ase nisipokuona mwenzako nakufa mazima, maana akili yangu kwako mama ndo nilishazima. Ase nisipokuona mwenzako nakufa mazima, maana akili yangu kwako mama ndo nilishazima. Lemise oya Masela Shadow Boy hapa BJ toka Killer Music ya tukiwa kwenye SADI TV online.
Karibu mpenzi mtazamaji wa SADI TV, leo ni siku nzuri sana ambayo tumekutana nami J4G kijana mahiri Tanzania, nyuma ya kamera akiwa GM Niga katika kipindi cha Mchaka Mchaka Mtaani, na nikiwa na vijana mahiri ambao wanafanya kazi nzuri hapa kwetu Kigoma na wanafanya vizuri hata Tanzania na nje ya Tanzania kwenye nyimbo zao zinazidi kutamba na kukimbiza mtandaoni. Nataka nipige nao story moja mbili tatu tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kazi ambayo wanakuja fanya hapa kwa Tusei. Mazee, mambo vipi?
Safi kwema.
Mamisha anasemaje?
Poa kabisa.
Majina pale ni Wina tena.
Wina oje.
Yep.
Wina wa Mario.
Asante sana. Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Jina tena pale.
Shadow Boy Beijing.
Sado.
Shadow Boy Beijing.
Asante sana. Kama umesikia majina yao, tunataka tushuke nao moja kwa moja tuweze kufahamu mengi zaidi, kwa sababu ni kimya muda mrefu, wametulia kabisa, wamechili, watu wasikii kwa muda. Leo tunataka tushuke nao moja mbili tatu tuweze kufahamu chanzo ni nini wenyewe kuwa kimya mpaka basi, mpaka kero kwa mashabiki. Mase, kimya inakuwaje tena?
Mbona tupo blaza?
Mbona sioni link?
Alingi zipo na zitakuwepo, tumsubiri.
Kweli kabisa.
Ya.
Mwanangu utasemea njukusia hilo.
Eh?
Hilo
Nani?
kimya sana.
Hamna. Kimya kwa sababu tunajiandaa.
Mbona unasema mpo kimya?
Tunajiandaa, unajua kila kitu sio kukurupuka, lazima uandae kwanza ndio ufanye kitu.
Kwa hiyo watu watarajia nini kwako?
Watarajie kazi na kuja tu.
Au kimya ya udogo fahamu ndo wanasema ukipiga ngoma hapo itakuwa ni mizima kabisa.
Hamna, sio hivyo.
Kuna wasanii wengi ambao wanafikiria eti udogo amekimbiza, sasa nikija kuachia ngoma nitakuja kuonekana ngoma yangu haitaiti. Bora kwanza nitulie kwanza, upepo wake wa promotion upite, afu baadaye mimi nije nichomoke. Au unasemaje?
Amna, sio hivyo. Unajua kitu kimoja, kwa riziki ya mtu inapokuja, mwachie riziki yake. Na sio kwamba watu wanaogopa kuposti. Ya.
Mwanangu, nilisikia hapa kwa Tusei kuna vyuma vikali karibuni 10, 6, 7 mnaandaa albamu nini?
Ya, ilikuwa imeandaliwa EP lakini zile ngoma tulizicancel, ilikuwa inatakiwa tena tuanze tena zingine, tuanze kurekodi ngoma zingine tena.
Tatizo nini mpaka mkansel ngoma?
Hamtujisikia tu kucancel.
Mjisikia zilikuwa sio nzuri au?
Hamna, boss ndo alitaka. Maana yeye mwenyewe alikuwa ashasema tuziposti. Sasa tukakaa kwenye kikao ikaonekana tusifanye vile kwa sababu kulikuwa na misababu fulani.
Unajua kuna kitu fulani ambacho tunakuwa tunasahau. Kuna ngoma ambayo unaweza kaandaa wewe ukasema hii ngoma sio nzuri ukaicancel, lakini ukaja kuiachia kibabe, mashabiki wakaipenda zaidi. Mfano Diki alivyopiga ngoma yake ile ya Bonane, ngoma alikuwa haipendi kabisa, lakini alikuja kuiachia, Mungu akasaidia ikawa inaiti. Vile vile P-Boy Striker aliachia ngoma yake ile ya So Ndombolo, ni ngoma alikuwa haipendi kabisa, lakini baada ya kuiachia mashabiki wakaja wakaipenda. Sasa inakuwaje nyinyi albamu nzima mna cancel kabisa hata moja mposti? Hiyo inatokea vipi?
Ndo maamuzi yetu hayo hivyo.
Kwa hiyo nyinyi wachoyo.
Hamna.
Nyinyi wachoyo kwa sababu mliona mkitushirikisha si mashabiki tukasema sio bora tufanye mambo yetu si wenyewe kwa sisi wenyewe, tumkamalizia studio mkafuta zote, au sio mwanangu?
Hamna, kuna technique fulani tu zilikuwa zinatengenezwa kwa zilikuja nyuma ndio ikabidi tuzipunguze zile ngoma.
Basi niambie, leo tupo hapa studio tunakuja fanya nini zaidi?
Ya, hapa kuna kazi fulani tunakuja tufanya hapa, tuko wasanii kama karibuni ngapi ngapi hivi, yani ya uzazi.
Yaani All Star.
Yep.
Mzazi wa nani?
Wewe usioji.
Anaitwa nani mtoto?
Sijafahamu kwa kweli. Maana mimi mwenyewe nilipiga tu simu njoo studio.
Baba wewe unatuambiaje? Kuhusiana na kazi ya leo.
Hamna, tunakuja kumsupport tu Weusi.
Mtoto anaitwaje?
Mtoto. Babake ndo anaweza kujua nani.
Ameshazaliwa.
Si ndio hivyo, bado ni mchanga.
Mimi najua tu kwenye vocal utatapa, lazima utatapa J4G Mwamba, hongera umezaliwa mwana. Sasa wewe unakuwaje unakosa kujua jina la mtoto?
Wataniambia, maana mimi mwenyewe ndo bado nimefika hapa.
Baba, hii ni kweli?
Yep.
Watakwambia?
Yep.
Baba mzazi yupo au hayupo?
Nafikiri katoka.
Atoka. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa SADI TV, bado tupo tunabonga, tunataka tupate mambo mengi sana kutoka kwa vijana, kwa maana ni muda mrefu hapo kimya, na washatuambia sababu moja mbili tatu ambazo zinasababisha ukimya wao kuwepo. Basi mwanangu, niambie hata kidogo basi ya verse ambayo umeandaa kuhusiana na mtoto ambaye amezaliwa kwa siku hii ya leo tarehe 2 mwezi wa 9.
Hamna, hapo tunakuja kufanya freestyle.
Kidogo basi tusikie maandalizi hata kidogo, sema bwana amekili kabisa.
Hamna bro. Hey. Sema akili ishachanganyikiwa sana. Tushafanya vingi cause.
Miti vipi?
Hamna.
Bwana, ndugu zangu ni watano, tunataniana tu sana. Baba unaniambiaje? Kidogo basi freestyle tupate burudani.
Mi bro, freestyle yote hapa mimi sina kichwani. Yaani mpaka nisikie beat la gongo hapo.
Kwa hiyo
Ingia vocal room naingia. Lakini hivi hivi tu. Maana.
asante sana kwa muda wenu. Basi nisipotezee muda, mwende mkaandae mambo mazuri huko studio tupate burudani ya kutosha pamoja sana. Mpenzi mtazamaji wa SADI TV, kama nilikwambia mchaka mchaka tupo kwa To Say What's Up, tunakuja kukutana na wasanii ambao wanaingiza vocal mbalimbali za sherehe. Mtoto mwenyewe anaitwa nani unajua? Acha umbea wewe, unajua ni nani? Acha umbea. Basi bonyeza hapo subscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata jina la mtoto na kufahamu mengi zaidi kuhusiana na sherehe ya leo na ngoma ya kibabe ambayo inaandaliwa hapo kwa To Say. Basi sawa, nyuma ya kamera yuko GM Niga na kwenye mic yupo J4G kijana mahiri Tanzania. Saluti, chao.